Sana. Farasi na wapanda farasi amewatupa baharini. Mungu kwa rehema zake amenikomboa mwana wake. Vizazi vya watu wamesikia, wote wamete. Ninamwimbia Bwana kwa kuwa ametukuka sana. Farasi na wapanda farasi amewatupa baharini. Mungu kwa rehema zake amenikomboa mwana wake. Vizazi vya watu wamesikia, wote wamete. Ninamwimbia Bwana sana, farasi na wapanda farasi amewatupa baharini. Mungu kwa rehema zake amenikomboa mwana wake. Vizazi vya watu wamesikia, wote wamete. Ni mtu wa vita, Bwana ni mtu wa vita, ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina. Ni mtu wa vita, Bwana ni mtu wa vita, ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Umebarikiwa sana. Tusogee viti vya mbele katika jina la Yesu. Sogea hiyo viti vya mbele. Niseme tumebarikiwa sana kuwa pamoja na wewe katika ibada zetu za siku ya leo. Mtazamaji wangu pia unayetazama popote ulipo, nasema karibu sana katika kipindi hiki cha kuelimishwa na neno la Mungu kikiletwa kwako na mimi Apostle Pm Simiyu, Voice of Fire wa kanisa la Winners Celebration Center hapa Kericho, a fellowship where everybody is somebody. Nachukua nafasi kukukaribisha tukaweze barikiwa pamoja, na kabla hatujaendelea zaidi, na kuomba ukaweze kushare video hii ili ukaweze kukuwa baraka pia kwa wengine katika jina la Yesu. Kwa hivyo nasema karibu popote unapotutazama katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bado tunaongea kuhusu the strategy of Satan, mikakati, mbinu, mipango, ujanja, uelevu, hila za shetani. Bwana Yesu asifiwe. Na siku za jana tulifanya utangulizi na tukaweza kuona na ikakuwa ni ya baraka katika jina la Yesu. Tunaanza leo kwa kitabu kile cha Wakorintho wa pili 2:11. Tuanzie pale na umebarikiwa. Lest Satan should take advantage of us, for we are not ignorant of his ways. Bwana asifiwe. Shetani asije akapata kutushinda. Shetani asije akapata mwanya wa kutufikia. Shetani asije akatafuta namna. Shetani asije akapata kitu cha kusababisha atufikie ama afanye vile anataka, ili shetani asije akapata hiyo nafasi ya kutushinda. Kumbuka, natumai ni Waefeso 4:27 inasema msimpe ibilisi nafasi. Bwana asifiwe. Na sasa andiko hili linaanza kusema kwamba ili shetani asipate kufanya nini? Kutushinda. Kwa sababu ni nini shetani anatafuta kwako? Shetani anatafuta kukushinda. Shetani anatafuta kukushinda. Na pande hii tunaambiwa ili asipate kukushinda. Ili asipate kufanya nini? Ili shetani asifanye nini?
Nataka ushike hii ili shetani asipate ama asije akapata kukushinda. Ndio sababu tunajifunza hili somo. Kwa nini? Kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Kwa maana hatukosi kuzijua nini? Aha, hatuambiwi hatukosi kumjua yeye. Hatuambiwi kuhusu kujua nguvu zake, lakini tunaambiwa kuhusu fikra zake, njia zake. Na tunajua tunaongea kuhusu mikakati, mipango. Bwana Yesu asifiwe. Mbinu, hila, ujanja, uwerevu wa shetani. Hizo zote ni katika fikra. Hiyo ni mambo ya fikra, hiyo si mambo ya nguvu. Na ili shetani asije akapata kukushinda, lazima uwe unajua fikra zake. Kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Sasa fikra zake ni nini? Vile anawaza, vile amewaza kufanya. Luka 22 natumai 31 na kuendelea. Yesu akamwambia Petero, shetani amewataka ninyi ili awapepete kama vile ngano, lakini mimi nimewaombea. Bwana asifiwe. Sasa sikiliza, bado hajawapepeta kama vile ngano, lakini amepanga. Shetani, Yesu akamwambia, shetani amepanga. Shetani amefanya nini? Amepanga kuwapepeta kama vile, bado hajafanya, bado hajatenda, lakini iko katika kiwango cha kupangwa. Na katika level ya kupanga, Kristo Yesu alijua. Aha. Haleluya. Ili shetani asije akatushinda. Na kile kitasababisha asitushinde ni kwa sababu tunajua fikra zake. Ni kwa sababu tunajua vile anaoperate. Ni kwa sababu tunajua vile ambavyo anafanya vitu. Na Yesu akamwambia Petero, shetani amepanga kuwapepeta, amepanga. Sasa Yesu akiambia wanafunzi wake shetani amepanga, ni kumaanisha ya kwamba Yesu alijua fikra za shetani juu ya wanafunzi wake. Nasema Yesu alijua fikra za shetani juu ya wanafunzi wake, na kwa sababu alijua, akaomba ikiwa katika planning. Akaomba ikiwa bado ni mpango, lakini bado haujatimizwa. Yesu akasema, lakini nimekuombea. Kwa hivyo wapendwa, wakati tutakuwa na ufahamu ya kujua mambo haya tunayojifunza, tutakuwa watu wa kupangua ikiwa katika mpangilio. Shetani amewaza kufanya hivi, unaelewa, unapangua. Mtu anakuja karibu na wewe, anaanza kutumia ujanja, unaitambua ikiwa ujanja, hauitambui ikiwa imetendeka. Nasema tunapaswa kumtambua shetani wakati bado anafanya ujanja, si wakati ujanja wake umefaulu. Halo? Si wakati ujanja wake umefanya nini? Umefaulu. Tunapaswa kutambua ikiwa katika kiwango cha ujanja. Tunapaswa kuitambua ikiwa katika hali ya kupanga. Yaani ukikaa hivi unaanza kugundua, shetani, nimekuona, nimekuona. Bado hajaitenda, lakini unatangaza, hey, vile unapanga nimejua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana atukuzwe. Sasa tunaambiwa ili shetani asiweze kutufanya nini? Kutushinda. Kuna kitu tunahitajika. We need that knowledge ya kujua.
Kwa maana, kwa sababu hatukosi kujua. We are not ignorant of his ways. Sisi hatukosi kujua njia zake na mbinu zake vile anafanya. So kujua ni nini? Kujua ni knowledge. So we need knowledge. Na ndiyo maana ninakuja kukufunza kuhusu strategy zake. Saa zingine watu wanasema haina haja ya kufunza hizi vitu, lakini nikisoma hiyo andiko inaniambia kwamba napaswa kuwa ninajua njia za shetani. Napaswa kuwa ninajua ujanja wa shetani. Lakini watu wengine wanachukulia tofauti, lakini imeandikwa kwa Biblia. Ninapaswa kujua. So kuna elimu napaswa kuwa nayo kuhusiana na mbinu ambayo adui yangu anatumia. Hakuna vile unaweza enda piga adui na ujue adui vile anafanya vitu. Angalia Al-Shabaab. Al-Shabaab sio taifa. Al-Shabaab ni kikundi cha waasi, lakini inasumbua Somalia, inasumbua Kenya, bado hawajawahi malizwa. Ni kwa sababu gani Al-Shabaab hawainuki tu kupiga watu? Wako na mbinu ambazo wanatumia. Bwana asifiwe. Wako na nini? Na mbinu ambazo wanatumia. Ndio unaona inakuwa kazi ngumu. Bwana asifiwe. Hata serikali yetu imepeleka polisi kule katika ile taifa la Haiti. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua wameenda huko, tangu waende kikundi wanapambana nao mpaka wa leo hawajakiweza. Ni kwa sababu gani? Lazima ujue wako na mbinu ambayo wanatumia. Sasa ni vizuri kujua mbinu zenye wanatumia ili iwe rahisi kuwashika, ili iwe rahisi kuwapiga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaambiwa sisi hatukosaji kujua nini? Ujanja wake, mbinu zake. Na tunaona Yesu amejua mpango ambao shetani amekaa chini, amepanga. Amepanga aje? Nimepanga kuwapepeta. Nimepanga kuwapepeta. Iko katika mpango. So nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Yesu akaionea ikiwa hapo. Yesu akajua shetani, nimejua vile unapanga. Ikiwa bado iko kwa mawazo, naona Yesu akimwangalia shetani akamwambia, nimejua kenye unapanga. Bwana asifiwe. Tayari niko na elimu ya kenye unapanga. Na kwa sababu tayari niko na elimu, nimejua kenye unapanga. Kenye unapanga haitafaulu. Na kwa nini haikufaulu kwa Petero? Ni kwa sababu Yesu alijua mbinu ya shetani yenye amepanga kutumia. Je, nimekuja kukuuliza, unajua mbinu inayotumika kukuhangaisha? Unajua mbinu inayotumika kukuleta chini? Unajua mbinu inayotumika kusumbua maisha yako? Unajua mbinu inayotumika? Kwa hivyo ukosefu wa kujua ndio kunampatia shetani kukushinda kibiashara, kukushinda kwa mambo mengi. Ukosefu wa kujua vile anaoperate ndio inampatia shetani nafasi ya kukushinda. Na ni kwa sababu haujui. Umebarikiwa kunisikiliza katika somo hili, maana linakuletea ufahamu. Sasa utakuwa unajua hata kabla hajaweza ku-execute mipangilio yake, unaijua ikiwa katika level ya kupangwa. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wale watu ambao wamefanya psychology, tunawajuaga. Bwana Yesu asifiwe. Akikaa na wewe kwa ofisi tu, hata tu unyamaze tu. Akikuangalia hivi anaweza akakwambia mambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale ambao wanajua kusoma body language, sijui kama unajua kusoma body language, wana habari wanajua hizi vitu. The way you will stand before them and talk, either ni kwa mkutano yote, utapata wanahabari wakichambua, hata wanasema that body language ni tofauti, inaongea kitu fulani. So unapata ya kwamba mtu tu anakaa na wewe na anajua akili yako vile umekusudia kufanya. Si roho, si nini, hii ni elimu ya ulimwengu, psychology. Bwana asifiwe sana. So unapata ya kwamba mtu anaweza kukuambia kenye umewaza. Bwana Yesu asifiwe. So ni vizuri kwa sisi tusikose kuzijua mbinu za shetani. Tukijua mbinu zenye anatumia, nataka kukuambia hakuna kitu atawahi fanya na ikafaulu kwa maisha yako.
Atakuwa anapanga, lakini itakuwa haifaulu katika maisha yako. Jina la Bwana litukuzwe. So tuliona ya kwamba shetani ni deceiver. The devil is the deceiver. Yeye ni mdanganyifu, yeye ni mharibifu, yeye ni mtawala, yeye ni mshtaki, yeye ni muuaji na yeye ni mwizi. Sasa tukasema wakati anakuja kuna vitu anaangalia. Number one, the target ambayo analenga katika maisha yako. Wakati anakuja kama muuaji, wakati anakuja kama mdanganyifu, wakati anakuja kwa mbinu yoyote, kuna kitu ana target kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ya pili tukaona ya kwamba anakuja ya kwanza akiwa amejua penye ana target. Hakuji ovyo ovyo, anajua ni nini ata target kwa maisha yako, alafu anajua ni silaha gani nitatumia, ni silaha gani nitatumia ku meet my target. Alafu pia anakuja akiwa na malengo ambaye anataka kuachieve. Ana target, ako na weapon ya kutumia na ako na purpose yake ambaye anataka kuachieve. So hiyo inamaanisha kwamba kila mara adui anapokuvamia, kila mara shetani anapovamia biashara yako, anapovamia maisha yako, anapovamia huduma yako, anapovamia chochote, anakujaga akiwa na target mahali amelenga, na anakujaga akiwa na silaha ya kutumia kwa hiyo kazi, na anakujaga akiwa na malengo ambaye anataka kuachieve kwa maisha yako. Ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, natangaza shetani atafikia target yake kwa maisha yako katika jina la Yesu. Ninatangaza silaha zake ambazo anatumia hazitafanya kazi kwako, hazitafaulu kufanya kazi kwako, na ninatangaza your enemy the devil ata achieve purpose yake juu ya maisha yako. Malengo ya shetani juu ya maisha yako hatayafikia, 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 hatayafikia katika jina la Yesu. Sema amen. Hii wiki natangaza, unapoomba, omba ukitangaza ya kwamba my the devil, you will not meet your target. Target yako yenye unalenga kwa maisha yangu hautawahi target yako. Na kila weapon ambayo umepanga kutumia katika jina la Yesu haitafanya kazi katika jina la Yesu. Na malengo ambayo unataka kuwafikia, kuachieve in my life, haitafanya kazi. Haitafanya kazi. Haitafanya kazi. Kwa jina la Yesu sema amina. Sema kwa jina la Yesu. Kwa hivyo ni vizuri pia ujue ya kwamba pia silaha ambayo pia Mungu ametupatia ya kuweza kujikinga na ujanja wa shetani. Na silaha moja kubwa ya Mungu ni kukuwa na elimu. It is knowledge. Weapon yetu ya kuweza kusimama kinyume na kuweza kushinda ujanja wa shetani ni knowledge, knowing the truth. Bwana asifiwe sana. Elimu, kujua ndiko kutakako kusaidia kuweza kukinga. Hebu tuangalie baadhi ya kitu ambayo shetani anajua, ndio maana kwa nini aamue kutuvamia na ujanja na ukora, kwa sababu ya vitu hivi ambavyo anavijua. Wakolosai 1:13, Wakolosai 1:13. Kwa sababu hiyo sisi nasi twamshukuru Mungu bila kukoma, kwa kuwa mlipopata, samahani, Wakolosai 1:13 inasema hivi: naye alitutoa, naye alituokoa katika nguvu za giza. Mungu alifanya nini? Alishafanya nini? Hiyo ni past tense, ishapita. Tuliokolewa kutoka kwa nguvu za giza.
Bwana asifiwe. Inua mkono juu, sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, asubuhi ya leo nimeliamini neno lako Bwana, na kwa kinywa changu nasimama kukiri neno lako. Imeandikwa Wakolosai 1:13 ya kwamba Kristo Yesu aliniokoa mimi, niliokolewa, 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 nikatolewa, niliokolewa katika nguvu za giza, niliokolewa katika nguvu za giza, kumaanisha ya kwamba nguvu za giza hazina uwezo juu ya maisha yangu, nguvu za giza hazina uwezo juu ya biashara yangu, juu ya maisha yangu, maana niliokolewa, niliokolewa, niliokolewa katika jina la Yesu, niliokolewa katika nguvu za giza. Sasa nguvu za giza haina uwezo juu ya maisha yangu. Pigia Yesu makofi mazuri. Naomba ujifunze kukiri andiko hilo. Kumbushe shetani ya kwamba niliokolewa, si kuokolewa na ngojea kuokolewa. Nilishaokolewa kutoka kwa nguvu za giza, akanihamisha ama akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Baada ya kuokolewa nilihamishwa. Sema nilihamishwa. Baada ya kuokolewa kutoka kwa nguvu za giza, tulihamishwa tukatolewa hapo, tukapelekwa kwa mwana wa Mungu. Sema amen. Inua mkono juu, sema siyuko pale, nilishatolewa katika jina la Yesu, nikahamishwa na kuingizwa katika ufalme wa mwana wa upendo wake. Sema niko katika ufalme. Sasa ni kwa nini shetani anabidi akuje na mbinu na ujanja ya kutufikia? Maana anajua tulishaokolewa kutoka kwa nguvu za giza. Na sasa sikiliza, shetani ndiye nguvu za giza. Hapo mwanzo, Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwako ni Mungu, naye neno ndio ilikuwa nini? Nuru. Hebu tutafute hiyo andiko katika Yohana 1. Naye neno ndio ilikuwa nini? Hebu tusome John chapter 1. Tukaweze kuangalia hiyo pointi. John chapter 1 verses number 1 inasema, naye neno alikuwa ndiye nuru, ndiye aliyekuwa nuru ya nini ya ulimwengu. Aha. Verses 1 inasema, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. He was in the beginning with God. Hallelujah. Verses 3, all things were made by him, and without him nothing was made that was made. In him was life. In him was life, and the life was the light of men. And the light shines in the darkness. Bwana Yesu asifiwe. And the darkness did not understand it. So, who is the light? Verses number 7 inasema, he came, John the Baptist came for a witness, to be a witness of the light, so that all through him might believe. So, light ni nani? Light ni mtu. Nuru ni mtu. Kumaanisha kwamba nuru ni Yesu Kristo. Nuru ni nani? Nuru ni Yesu Kristo. Na kazi ya nuru ni kung'aa juu ya giza. Aha. Kazi ya nuru ni kung'aa juu ya giza. Kwa nini? Kwa maana giza ni mtu, giza ni shetani. Nuru ni Yesu, giza ni shetani, na nuru hung'aa juu ya giza. Bwana asifiwe. Na sisi tuliokolewa kutoka kwa nguvu ya nini? Ya giza. Tuliokolewa kutoka kwa nguvu za nani? Za giza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kumaanisha sasa giza haina nguvu juu ya maisha yangu. Inua mkono wako juu, sema.
Giza haina nguvu juu ya maisha yangu, kwa maana niliokolewa kutoka kwa giza, nikahamishwa, nikaketishwa katika ufalme wa Mwana katika jina la Yesu. Giza haina nguvu juu yako, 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 maana uliokolewa kutoka kwa nguvu za giza. Uliokolewa kutoka kwa nguvu za nini? Basi sasa shetani anajua nini? Shetani anajua uliokolewa kutoka kwa nguvu za giza. Sasa anajua giza haina nguvu kwako. Shetani anajua hana nguvu kwako, lakini bado anataka kukufrustrate, anataka kukuweka chini, anataka kukuhangaisha, anataka uishi maisha mabaya dunia hii, na anajua tayari uliokolewa kutokana na nguvu zake. Hakuna nguvu ingine, hiyo nguvu yenye uliokolewa kutokana nayo ndio hiyo inaitwa shetani, na anajua uliokolewa kutoka kwa hiyo nguvu. Ndio maana anafanya nini? Ndio maana anatengeneza mbinu ya kukufikia. So tunasema shetani hakukujii kwa nguvu. Kwa believers shetani hakuji kwa nguvu, shetani anakuja kwa ujanja. Turudie tena, kwa waumini, kwa wale wanamwamini Kristo, shetani hakuji kwa nguvu, anakuja kwa ujanja. Kuanzia leo usiwahi tarajia shetani atakuja kwa nguvu, uongo. Maana anajua ulikombolewa kutoka kwa hiyo nguvu. Hata kuja na hizo nguvu hakuna kitu atakufanyia, lakini anakuja kwa ujanja. Shetani anatumia barabara gani kukufikia? Ujanja. Shetani anatumia barabara gani kukufikia? Ujanja. Shetani anakuja na njia gani? Ujanja, ukora. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka hapo tumefika pamoja? Mpaka hapo tuko pamoja? Kwa jina la Yesu. Tukimbie kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Revelation chapter 12. Iko mtu anabarikiwa hapa? Iko mtu anabarikiwa hapa? Hallelujah. Haya, tusome kitabu cha Revelation chapter 10, chapter 12 verses 11. And they overcame him, na walimushinda. Sema him. Him ni nani? Shetani. Him ni nani? The dragon ambaye ni shetani. Maandiko inasema walimushinda. Kwa hivyo shetani ni nani? Aliyeshindwa. Shetani ni nani? Shetani ni nani? Shetani ni nani? Shetani ni nani? Shetani ni aliyeshindwa. Biblia inasema and they overcame him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony, and they did not love their lives to the death. Kwa hivyo kuna kitu kingine shetani anajua, nilishindwa. That's why tunasema hatuanzii kutafuta ushindi, hatupiganii ushindi, tunaanzia kwa ushindi tukielekea kwa ushindi. Tunaanzia kwa ushindi ambao Kristo ametushindania, ambao Mungu ametupatia, tukielekea katika ushindi katika jina la Yesu. Maana tulimushinda shetani kwa ushuhuda wa vinywa vyetu na kwa damu ya mwanakondoo. Leo ninakuja kutangaza kuna nguvu katika kushuhudia matendo ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Sema amina. Sema amina. So shetani anajua alishindwa, na kwa sababu sasa anajua alishindwa, ndio maana anafanya nini? Anakuja kwa ujanja, anakuja kwa sababu anajua tayari huyu mtu alinishinda, nitafanya aje? Amen. Tusome andiko lingine, First Corinthians, na kuonyeshea vitu ambavyo shetani anajua. First Corinthians chapter 15 verses number 57. First Corinthians, Wakorintho wa kwanza 15:57 nasema, lakini Mungu na ashukuriwe. Haleluya. Mungu na afanya nini? Na ashukuriwe atupeaye kushinda. Na ukiwa sasa mwambie nimepewa kushinda. Inua mkono juu sema nimepewa kushinda. Inua mkono juu sema nimepewa kushinda.
Inua mkono juu, sema nimepewa kushinda. Sema kwa ajili ya kuamini, ninakiri kwa kinywa changu, ninamshukuru Mungu anipeaye kushinda kila wakati, anipeaye kushinda kila wakati, anipeaye kushinda hata ninalopitia sasa hivi. Nimepewa kushinda, nimepewa kushinda. Sema ninalopitia sasa hivi, nimepewa kushinda. Atupeaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kumaanisha kwamba Yesu ni ushindi wangu. Inua mkono juu, sema Yesu ni ushindi wangu. Jesus is my victory. Hallelujah. Tell your neighbor you carry victory. Tell your neighbor you carry victory. Sema I carry victory. Jesus is my victory. Jesus is my victory. Jesus is my victory. Jesus is my victory. I have victory. I carry victory. I have victory. I carry victory. Sasa kwa nini shetani anaamua apitie na ujanja? Because anajua niko na victory na nimebeba victory. Tutaendelea kesho. Shetani anajua uko na nini? Uko na victory, you carry victory. Now, kwa sababu ya kuamini, nataka tukiri hiyo maneno. Simama juu kwa miguu yako. Nataka tukiri, nataka tutangaze. Na kitu ya kwanza ambayo nataka kutangaza, elimu ndio unaipata na kuambia ujanja wa shetani utaujua. Utasense, utakuwa sensitive wa kuweza kudetect strategies, cunning ways zake, tricks zake zote. Bwana Yesu asifiwe. Utazijua kwa jina la Yesu. But I want us to declare ya kwamba nimeokolewa kutoka kwa nguvu za giza. Niliokolewa, si nimeokolewa. Niliokolewa kutoka kwa nguvu za giza. Na kwa ajili ya hiyo ninamshukuru Mungu anipeaye kushinda kwa Bwana wangu Yesu Kristo. Ninakiri na kutangaza Kristo Yesu ni ushindi wangu. Nimebeba ushindi, natembea na ushindi katika jina la Yesu. Unaweza kiri hayo maneno? Weka mkono juu, sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, asubuhi ya leo moyoni mwangu nimeliamini neno lako, kwa kinywa changu ninasimama kukiri neno lako juu ya maisha yangu. Imeandikwa katika jina la Yesu ya kwamba nimeokolewa kutoka kwa nguvu za giza. Niliokolewa kutoka kwa nguvu za giza, nikahamishwa katika jina la Yesu na kuketishwa katika ufalme wa Mwana wa pendo lake. Na pia ninakiri na ninashukuru Mungu anipeaye kushinda katika Kristo Bwana wangu, kumaanisha ya kwamba nimebeba ushindi, niko na ushindi, natembea na ushindi, na shetani anajua niliokolewa kutoka kwa nguvu zake, na shetani anajua niliokolewa kutoka kwa nguvu zake, kumaanisha ya kwamba nguvu za giza haina uwezo juu ya maisha yangu. Nguvu ya giza haina uwezo juu ya kazi yangu na mambo yangu. Chukua dakika mbili, tangaza neno la Mungu. Chukua dakika mbili, tangaza neno la Mungu katika jina la Yesu. Chukua dakika, tangaza katika jina la Yesu ya kwamba niliokolewa, nilikombolewa kutoka kwa nguvu za giza, kumaanisha siku ya leo nguvu ya giza haina uwezo juu yangu, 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 haina uwezo juu yangu. Nguvu za giza, nguvu ya giza haina uwezo. Nguvu ya giza ni shetani, nguvu ya giza ni shetani, kumaanisha shetani hauna nguvu, hauna uwezo juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Atukuzwe Mungu anipeaye kushinda katika Kristo Bwana wangu. Ninatangaza Kristo Yesu ni ushindi wangu. Ninatangaza katika Kristo mimi ni mshindi, kwa Yesu Kristo mimi ni mshindi, kwa jina la Yesu Kristo yu ndani mwangu. Ninatangaza Baraka, tukuze mfalme wa ajabu kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen. Sema amen. Natangaza hauna ruhusa ya kuogopa nguvu za giza. Hauna ruhusa ya kuogopa nguvu za giza. Uganga ni nguvu za giza, uchawi ni nguvu za giza, hirizi ni nguvu za giza, maneno mabaya ni nguvu za giza. Hauna ruhusa ya kuogopa nguvu za giza, maana ulikombolewa, maana ulikombolewa, maana ulikombolewa, ulikombolewa kutoka kwa nguvu za giza. Hiyo inamaanisha kwamba nguvu za giza hazina nguvu juu yako katika jina la Yesu. Nguvu ya giza haina nguvu juu yako kwa jina la Yesu. Kwa nguvu za giza hakuna kitu mtu anaweza akakufanya, maana nguvu za giza kwa maisha yako ni powerless, maana ulikombolewa kutoka kwa hiyo katika jina la Yesu. Na umembeba Kristo. Kristo Yesu ni ushindi wako. Uko na ushindi, umepewa ushindi katika jina la Yesu. Sema amina. Sema na kwa ajili ya hiyo sitaishi kwa uoga, na kwa ajili ya hiyo sitaishi kwa uoga. Ndio maana nikikanyaga ilizi wakiniwekea nikikanyaga, it does me nothing, maana nilishaokolewa kutoka kwa hizo nguvu, so hakuna kitu inafanya kwangu. Sema amen. Natangaza maneno ya wanaonichukia haiwezi fanya kitu kwangu, maana maneno ya wanaonichukia hizo ni nguvu za giza, haitafanya kazi kwangu kwa jina la Yesu. Natangaza hautakuwa vile wanaokuchukia wanataka. Nasema hautakuwa vile wanaokuchukia wanataka. Hautakuwa hivyo kwa sababu maneno yao haiwezi fanya kazi kwako. Ulishakombolewa kutokana na hiyo maneno katika jina la Yesu. Tembea katika ushindi kwa sababu wewe ni mbeba ushindi. Geukia mwenzako mwambie mimi ni chombo ambacho kinatumika kubeba ushindi. Sema amen. Wangapi wanaamini neno la Bwana? Na iwe hivyo kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kwa jina la Yesu. Si mtazamaji wangu niseme umebarikiwa sana mpaka hapo. Natumai umebarikiwa popote umetazama ukiwa, na pia natumai umeweza kushare video hii tafadhali. Natumai umeshare video hii katika jina la Yesu Kristo. Natumai somo hili linakuwa baraka kwako na pia linaleta elimu katika jina la Yesu. Tuko na watu wengi ambao wanateswa na kuumizwa kwa sababu hawajui. Maandiko inasema watu wangu huangamizwa. Shetani ndiye mwangamivu, anaangamiza watu, si kwa sababu hawajaokoka, ni kwa sababu hawajui. Mpendwa, ni vizuri ujue, maana Yesu alisema wakati mtaijua ukweli, ukweli ndio itawaweka huru. Mpendwa, ni vizuri uishi katika maisha hiyo Ukristo na ukuwe na ufahamu, ili shetani akija hatafaulu kufanya vile anataka. Nakataa kupelekwa na shetani vile anataka. Nakataa kupelekwa na watu wanaonichukia vile wanataka. Nakataa kabisa mtu yote anipendi na mtu yote anitaki. Siwezi kuwa na siwezi enda vile anataka, kwa sababu uko kote ujanja wa shetani na ujua. Mungu akubariki sana na Mungu akutende mema. Ni mimi wako Apostle PM Simiyu, Voice of Fire wa kanisa la Winners Celebration Center hapa Kericho, a fellowship where everybody is somebody. Namalizia nikisema uliokolewa kutoka kwa nguvu za giza. Amen.